Wakizungumza mara kwa mara kuhusu changamoto ya miundombinu ya mpira wa miguu katika jimbo la Ngara. Mimi naomba niwaambie kwamba hili nimelichukua na mimi linaniuma na nakwenda kulivalia njuga kuhakikisha kwamba ndani ya miaka michache, hata kabla ya miaka 5, lakini ninapomaliza awamu yangu ya miaka 5 niwe angalau nimechangia kupatikana uwezeshaji wa kuwa na viwanja visivyopungua angalau viwili vizuri vyenye hadhi
Makofi mengi sana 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 sana. Asante sana.
za kucheza mpira katika jimbo la Ngara.
Asante sana, makofi.
Najua na nimekuwa nikiteta pale na mwakilishi wa katibu tawala pamoja na afisa michezo kuhusiana na uwanja wa Lemela. Ule uwanja wa Lemela nadhani maendeleo yake kulingana na jinsi maelekezo ya afisa mkurugenzi, hali sio mbaya, kuna vitu vinafanyika. Ule mimi sitahangaika nao, halmashauri iendelee. Mimi nitatengeneza viwanja vingine viwili, viwanja vyenye hadhi ambapo ukienda kucheza haujiulizi, je, nitarudi salama nyumbani? Hilo ndugu zangu ni katika eneo la miundombinu ya viwanja. Eneo lingine ni kuboresha michezo kuanzia hatua ya chini, kwa sababu mimi nimezungumza hapa daladala tano siwezi kupiga, lakini hali yangu iko hivyo kwa sababu sikutengenezewa mazingira mazuri tangu nikiwa shule ya msingi. Wakati nikiwa shuleni, kama kungekuwa kuna wanafamilia wa mpira wa miguu wanaopenda mpira wa miguu tukawa tunacheza shuleni, na mimi leo ningekuwa nacheza mpira, lakini iko hivi kwa sababu sikutengenezewa mazingira tangu nikiwa mdogo. Sasa jukumu langu lingine ni kuhakikisha kwamba ndani ya miaka 5 tunaboresha michezo mashuleni.
Makofi mengi sana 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 sana. Michezo mashuleni, asante sana.
Leo mwakilishi wa katibu tawala uko hapa, afisa michezo yuko hapa. Mimi najua shule kunakuwa kuna ratiba za vipindi, na kwenye ratiba za vipindi kuna ratiba ya michezo, lakini katika wilaya yetu ya Ngara mara nyingi ratiba ya michezo huwa haizingatiwi, badala yake inakuwa ni wanafunzi kutawanyika kwenda katika kufanya mambo yao mengine, walimu kwenda kufanya mambo yao mengine, lakini ratiba ya michezo haifanyiwi kazi. Kwa hiyo hata ukiangalia mara nyingi unakuta ratiba ya michezo iko mara moja tu kwa wiki. Twende tukaangalie namna gani ya kwenda kuboresha ratiba za michezo mashuleni zizingatiwe na tuhakikishe kwamba zinakwenda kutendewa haki. Hii itakuja na mwanga mzuri wa michezo yetu katika Ngara ya kesho ambayo tunaitaka. Michezo ye. Jambo lingine, ndugu mwenyekiti, umezungumza miongoni mwa matarajio ambayo unayo ni kwenda kuongeza usajili wa vilabu, na mimi hili nimekwisha liona na nitakwenda kulisimamia na nitakwenda kuhakikisha kwamba linafanyika. Mimi uelekeo wangu ni kuhakikisha kata zetu zote 22 tulizonazo katika wilaya yetu ya Ngara, kila kata inakuwa na timu ambayo imesimama imara.
Makofi mengi sana tena kwa Mheshimiwa Mbunge. Makofi mengi sana tena kwa Mheshimiwa Mbunge, asante sana.
Kila kata ya wilaya ya Ngara iwe na timu yake ya kata ambayo imesimama imara. Najua yako mambo mbalimbali ambayo yatahitajika kwa ajili ya kwenda kulianzisha hili, lakini taratibu kadri siku zinavyokwenda tutakwenda kusaidiana na hii itakwenda kufanyika. Mimi kwa kwanza, ofisi yako mwenyekiti, taratibu, alafu utaniambia ni lini timu hizi za kila kata ziko tayari. Mimi nitaanza kwa kutoa vifaa vya michezo kwa timu zote za kata 22.
Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Asante, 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 asante sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Asante sana.
Nitatoa vifaa vya michezo, mipira, jezi pamoja na vifaa vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya timu zote.
Na hili litakwenda kufanyika. Ndugu zangu, mwisho kabisa, najua tunayo ligi ambayo inafanyika kila mwaka, ligi yetu ya wilaya. Nilisema wakati nazindua ligi iliyopita, kuna zawadi niliziahidi, lakini zawadi zile nilizoziahidi ninajua kuna wengine ambao hawakuwepo na wengine hawakupata taarifa, lakini nilikuwa naomba niwaambie kwamba miongoni mwa mipango yangu nilionayo ni kuhakikisha ligi yetu ya wilaya ya Ngara inakuwa ligi ya mfano katika mkoa wa Kagera.
Kofi nyingi sana, kofi nyingi sana kwa ajili yake.
Matamanio yangu makubwa ni kuhakikisha ama kuona vilabu vingine, sijui kama kanuni inaruhusu, lakini ni kutamani kuona vilabu vingine vya kutoka wilaya nyingine nao wanatamani kushiriki ligi ya wilaya ya Ngara, kwa sababu ni ligi ambayo itakuwa imefanyiwa uwekezaji mkubwa kuanzia hatua zawadi, kuanzia hatua vifaa, kuanzia hatua matangazo na kila kitu ambacho kinahusu uendeshaji wa ligi. Haya yote, ndugu zangu, yataratibiwa na ofisi ya mbunge.
Makofi mengi sana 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 sana. Safi kabisa. Asante sana, naomba karibu tena.
Tunapoanza ligi, chama kikishatangaza ligi inaanza lini, kikishatoa ratiba ya ligi, natamani tukutane kama hivi na wawakilishi wa vilabu vyote, twende tuwape mipira, twende tuwape jezi, twende tuwape vifaa watakavyovitumia katika kushiriki.
Makofi, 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 makofi. Shangwe kwake, shangwe kwake. Asante sana.
Nisingependa kuona ligi yetu ya wilaya ya Ngara inaendeshwa katika mazingira ambayo ilifanyika sabu, mtu akitoka na kwenda kubadilisha t-shirt na mwingine ambaye yuko nje ndio anaingia. Hilo kwa wilaya ya Ngara haitawezekana. Nilitamani kuona timu ikienda kushiriki mchezo, hata kama wako wachezaji wote 23, basi kila mchezaji awe amekamilika kuanzia chini mpaka juu. Najua huko kwenye viwanja vyetu vya mazoezi huwa wakati mwingine mnalazimika kusitisha mpira bila kabla ya dakika 90, kwa sababu kuna mwingine amekasirika, amepiga mpira umeenda mbali na mpira mlionao ndio huo mmoja. Ningetamani kuona dakika 90 hazipotei katika kutafuta mpira. Mpira ukipigwa nje, mtu aende atafute mpira, lakini mpira mwingine huo uwanjani, mpira ucheze. Kwa hiyo tutakwenda kutoa vifaa kwa ajili ya mazoezi, lakini mshiriki mechi za NDFA mkiwa mmekamilika. Ndugu zangu, nilisema mwanzo kwamba wakati mwingine mnalazimika kutumia gharama kubwa sana kushiriki mashindano ambayo zawadi yake ni ndogo kuliko gharama mnazotumia. Kwa mfano, katika maeneo mbalimbali, sijui hata Ngara kama ni miongoni, tumekuwa tukiona zawadi ni ng'ombe, zawadi.
Soda, mtanunua maji, mtatafuta mchinjaji, mtatafuta mchomaji, gharama nyingine mnaingia. Hiyo ikiisha, ndugu yangu, hiyo imeisha. Tunatamani tuwe na ligi ambayo zawadi zake mshindi wa kwanza akipata zawadi, hata mkisema tugawane angalau kila mchezaji apate kidogo kidogo, mnakuwa na kiasi kitakachobaki kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mambo mengine. Mnakuwa na kiasi kinachobaki ambacho mnaweza mkasema kwamba hiki na sisi tutengeneze kikundi chetu cha kukopeshana. Hii ndio faida ya mpira wa miguu tunayoitaka. Hatutaki ligi iishe, nyinyi mwende, mwingine akachukue pembe la ng'ombe, mwingine akachukue sikio, mwingine akachukue mkia. Hiyo jimbo la Ngara haitawezekana. Zawadi ya ng'ombe ni zawadi ambayo level yake ni kwenye kata, sio kwenye wilaya. Kama kuna kata ambao wataanzisha ligi yao ya vijiji, sio vitongoji, waniite mimi nitawapeni ng'ombe, lakini ng'ombe sitapeleka wilayani. Wilayani tunataka mshindi wa tatu akikosa kidogo, yani ameambulia patupu, mshindi wa tatu asiondoke na angalau ya shilingi milioni 2. Tunataka mshindi wa pili, tunataka mshindi wa pili akikosa kidogo asiondoke na chini ya shilingi milioni 3. Na mshindi wa kwanza tumpe milioni hizi. Kwa mwenyekiti, ndugu mwenyekiti, hili halitachukua muda mrefu, litaanza na ligi inayokuja ya kuanzia msimu unaofuata. Michezo. Kwa hiyo naomba niwaambie ndugu zangu timu, nendeni mkajipange vizuri, kafanyeni uwekezaji, kafanyeni usajili, zawadi zinatosha. Na pia ligi yetu isikike huko. Mnajua mimi taaluma yangu mwandishi wa habari, na sijawahi kufanya kazi nyingine zaidi ya waandishi wa habari. Kwa hiyo mimi sipendi kufanya kitu tunafanya kama tuko chumbani. Nataka tufanye mambo hadharani. Nataka ligi yetu ya wilaya ya Ngara isikike. Waje watu kutoka TFF, waje watu kutoka vyombo vikubwa vya habari, waje watu kutoka katika vilabu vikubwa kuja kutembea kuangalia ligi yetu inavyoendeshwa. Na hii ndiyo itakayokuwa sehemu ya kwenda kutangaza mpira wetu wa wilaya ya Ngara, kwenda kutangaza vipaji vyetu vya wilaya ya Ngara, ili nao wakapate maendeleo ya kuweza kujiendeleza katika vilabu vingine. Tukifanya ligi kwa mtindo ule ule ambapo mmemwita Dotto Bahemu ndio amekuja kuwa mgeni rasmi, mimi nakuja hapa Kabanga, nitamtafuta mheshimiwa diwani, nitamwambia twende. Nitaenda katika kiwanja kingine, nitamtafuta diwani, nitamtafuta mwenyekiti wangu wa CCM, nitamwambia twende. Nitamchukua katibu wa vijana, nitamwambia twende. Hiyo haitatufikisha popote, ndugu zangu. Ili tufike popote, lazima tufungue milango, tukaribishe watu ambao wameendelea katika soka waje Ngara, wao wanatembelea kuangalia namna gani ligi inaendeshwa na kuweza kuangalia vipaji. Michezo.
Upande wa tarafa ya Rulenge na tarafa ya Murusagamba hakukuwa na kiwanja ambacho kimepangwa kama kituo. Mimi nilimpa masharti, nikamwambia mwenyekiti, hii fedha ninakupa, lakini mimi sitaki chochote kutoka kwako. Ninachokiomba, naomba uongeze, tuwe tuna kituo kingine katika tarafa za Murusagamba na Rulenge, yule pale mshahidi. Kwa hiyo na mimi naliunga mkono kuwa na vituo viwili, na mimi kama kuna sehemu ambapo nitatakiwa kushiriki kwa ajili ya kuemphasize, nipo tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano. Kuongeza usajili wa vilabu nimeizungumza. Ombi la ofisi ya chama, ndugu mwenyekiti, hili ni swala ambalo tunahitaji kushirikisha wadau mbalimbali, kuwaomba waweze kutushika mkono. Tutafute muda tuzungumze, tuangalie ni mbinu gani ambayo tunaweza tukatumia. Mwakilishi wa DASI ambaye ndiye bosi wetu wa michezo wa wilaya yuko pale, nao utasaidiana tuweze kutafuta namna gani ambapo tutakuwa na ofisi yetu ya NDFA ndani ya wilaya ya Ngara. Hata wakati ambao tutakuwa tunafanya mchakato pengine kama ni ujenzi, lakini tuwe na eneo zuri ambalo chama cha michezo, chama cha mpira wa miguu wamepanga ofisi kwa ajili ya kuendesha michezo katika jimbo letu. Mwenyekiti, ulizungumzia mkufunzi wa waamuzi, mkufunzi wa marefa pamoja na mafunzo kwa viongozi wa vilabu. Sasa mimi nimetoa ahadi mbalimbali. Miongoni mwa ahadi niliyoitoa ni kuwa na timu katika kila kata. Sasa ili uwe na timu katika kila kata na ili uwe na mpira ambao unafanya vizuri, ni lazima uwe na wasimamizi. Wasimamizi kwa maana ya viongozi wa vilabu, lakini wasimamizi kwa maana ya marefa. Na hawa ni watu ambao wanatakiwa wawe na uwezo, sio wa kubahatisha. Kwa hiyo hivi mimi naomba nikuahidi hili, fanyeni haraka iwezekanavyo, niambie natakiwa nifanye nini ili hili lifanyike.
Asante sana, asante sana.
Mkufunzi wa waamuzi, kama nyie mnao network ya kutosha, tafuteni, mimi nitagharamia gharama zake. Kama mtahitaji niwatafutie mkufunzi, nitatafuta, nitamleta,